Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ahmaduhu ta'ala hamdan yaliqu bijalalihi wa kibriyai sultanihi, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna makundi ya watu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kwamba makundi hayo ni makundi ya watu motoni. Waislamu tujihadharini sana tusije tukawa katika moja ya makundi hayo, na insha Allah tabaraka taala tutataja makundi haya katika klipu tofauti, kila kundi tutataja katika klipu moja. Katika hadithi ambayo kwamba kaisimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu na wakaipokea maimamu hadithi akiwemo al-Imam Muslim katika sahihi yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sinfani min ahli an-nari lam arahuma qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabi al-baqar yadribuna biha an-nas. Leo tusimame hapo. Hii hadithi imetaja makundi mawili, lakini leo tulianze na hili moja. Mtume anasema kwamba kuna makundi mawili, kuna watu wa aina mbili, watu hawa ni watu motoni. Bado sijawaona, lakini hawa ni watu wa motoni. Kundi moja ni watu ambao kwamba wana mijeledi, na kuna maneno katika sharia ikiwa ni Qur'ani au katika Sunna yakitajwa, yanaambiwa kwamba ni maneno ambayo kwamba hayana mafuhumu. Hayana mafuhumu kwa maana kwamba lile jina silo lilokusudiwa, imekusudiwa maana tu. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu na mijeledi, si lazima iwe mijeledi, inaweza kuwa mikwaju, inaweza kuwa magongo. Lakini tena utatia akilini mwako wewe kwamba ikiwa na mijeledi au magongo au mikwaju watapata malipo hayo ambayo kwamba tunaenda kuyataja hapo mbele. Vipi atakayekuwa na bunduki, atakayekuwa na panga, atakayekuwa na kisu? Hilo linafahamika kwa kila mwenye akili. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema moja ni kundi ambalo kwamba watu wana mijeledi. Mijeledi hiyo utadhania ni mikia ya ng'ombe, wanawapiga watu kwa mijeledi hiyo. Sasa leo ukiangalia ulimwengu wa leo, hasa hasa utakuta kwamba wenye kufanya mambo haya ni dola au vyombo vya dola, ndivyo ambavyo kwamba mara nyingi katika nchi ambazo kwamba zina dhulma utakuta vyombo vya dola vinatumika kuwapiga watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadharisha hapa, anasema kwamba watu hao ni watu wa motoni. Na kwa mukhtasar ni kwamba hadithi hii hapa inakataza kuwadhulumu watu kwa kuwaonea kimwili kwa namna yote, kama ni kuwapiga, kama ni kuwaua, yote hayo yanakatazwa. Mtume sallam hapa anatoa kitu cha chini kwamba kuwapiga basi watu ukawaonea, wewe ni mtu wa motoni. Kwa hivyo utajiuliza mwenyewe tena hapo, vipi kuwapiga, kwenda kuwaua watu? Na tazama hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza akasema, akatumia na watu watu kuwadhulumu watu tu, ikiwa mtu huyo ni Muislamu au sio Muislamu. Haidhuru, katika sehemu nyingine tutapata kwamba Waislamu, lakini pia hata ambaye kwamba si Muislamu haifai kudhulumiwa katika Uislamu. Dhulma imekatazwa kwa watu wote, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake sahihi akasema kwamba man qatala muahidan au muahadan lam yajid riha aljanna, atakayemuua Mkristo au Myahudi ambaye kwamba yuko chini ya dola ya Kiislamu na ameahidiana na Waislamu kutokupiga vita Waislamu, akaenda akamuua mtu huyo, basi mtu Muislamu huyo hatoisikia harufu ya pepo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kila mmoja jihadhari na kila anayejiona kwamba yupo katika kazi ambayo kwamba hawezi kupinga amri yoyote ile atakayopewa, Ikiwa ni haki au ni batil, basi bora kazi hiyo iache, ili kunini? Ili kuitakasa akhira yake na ili kujiandaa kwa anakokwenda, ambapo kwamba huko hakuna atakayemfaa, kila mtu na hesabu yake. Inshallah, hadithi hii imetaja kundi la pili la watu ambao kwamba hawatakwenda pepo, ambao kwamba wataingia motoni, katika watu wa motoni. Tutaliangalia kundi la pili hilo katika klipu zinazofuata. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.